Kuna matatizo ya kiharufu. Watu wanasema bwana, uke wake ule unanuka, uchi wake ule unanuka, uke wake. Hili swala tutalizungumzia tena baadaye zaidi katika somo pana, ila moja ya sababu inaweza kufanya uchi wako ukawa unatoa harufu tofauti pia ni hii, kuchanganywa zege ya nyuma na ya mbele. Mtu anakutia vidole nyuma, anakutia vidole mbele, anakuingiza ume nyuma, anakuingiza ume mbele. Jua kabisa njia ya haja kubwa ina ulinzi wake, ina utaratibu wake, ina ustaarabu wake katika namna ya kutunza usafi, na njia ya mbele na utaratibu wake na ustaarabu wake katika namna ya kutunza usafi. Kwa kuanza kumix hivi vitu, utaenda kujisababishia kuhamisha harufu ile inayotokaga nyuma ikawa ya kudumu pale mbele, ama tu mambo ya, ukapata maradhi mengine ukiachana na UTI yakasababisha uwe na harufu mbaya kutokea mbele. Ile mwanamke ukivua nguo hapo chumbani, my friend, bado hajakuchokonoa, huwa ni gari la taka. Akikuchokonoa akifanya tu moja mbili, chumba kizima nini, anafanya mapenzi na huko anaangalia juu, chumba kizima kimeharibika kwa harufu. Hii pia inatokana na mtu kuruhusu uingiliwe kinyume na mbele at the same time, ama kutiwa vidole nyuma na kutiwa vidole mbele at the same time.